Mambo vipi?
Shwari, nakuaje?
Safi, uko poa?
Abi, namshukuru Mungu afya njema. Najiandaa kurudi kwangu nyumbani.
Mbona kama macho yamevimba vimba vipi na ile likutoka chozi nini la uchungu wanasema?
Ndio macho yangu mimi mtu wa football.
Chozi la uchungu alijakutoka wewe.
Macho yangu ndio yalivyokuwa mimi mtu wa football. Waga napenda kuyakubalia matokeo yote yanayotokea kwenye mchezo wa mpira.
Ndio.
Mimi sio mashabiki ambao kila siku wataka furaha tu.
Unataka mfunge.
Wanakuwa kama mwanamke ndani ya ndoa au na wanawake wenyewe wa ndani ya ndoa, kuna wanawake ambao wanajua maisha yapoje na kuna wanawake wasiojua ndoa ipoje.
Ndio.
Kwamba kila siku tu mfuko ukirudi umenona. Wapo ambao wanajua mume akirudi kwamba anakoenda hakuna mti wa hela kutikisa huko.
Unakukosa. Sawa, lakini wewe ulivyoangalia leo mpira inawezekana wanasimba wengi hamkuja na mategemeo ya haya kupoteza tena kuangusha alama zote tatu katika uwanja wenu wa nyumbani.
Mashabiki wa Simba tulichojiwekea kwamba Estadio Benjamin William Mkapa ni sehemu yetu ya machinjio wa kuchukua pointi 9 kila msimu hatua ya makundi barani Afrika, kwamba isitokee kudondosha pointi sare au kufungwa.
Lupaso. Ndio, yaani mechi tatu zile za nyumbani.
Lakini football ya hapo tunashinda mechi tatu na tunaitafuta mechi moja ya ugenini, lakini yaliyotokea
Ndio. Sio mliowategemea.
sio tuliotegemea, lakini ya football sio tuliotegemea, lakini matokeo ya mchezo wa mpira, kwa sababu hata msimu tulio qualify hatua zingine, mechi zingine, wapo tuliofungwa ugenini, wapo tuliotoa sare nyumbani kwao.
Ndio, lakini
Kwa hii imekuwa zamu yetu sisi kuweza kufungwa nyumbani. Petro de Luanda sio timu mbovu, ni timu ambayo na sisi tunalingana uwezo wetu. Simba Sports kabla ya Petro de Luanda, sisi ndio watu tuliokosa nafasi nyingi. Kwa hiyo endapo kama Simba Sports tungeweza kutumia nafasi nyingi, kelele na adhabu za mashabiki zote, Abrahamu, Elia Mpanzu, nafasi walizozikosa ndizo balaa lote waliosababisha wao.
shida ni nini ulioiona unadhani iliyopelekea mpoteze leo?
Mimi naamini kwamba football kukosea ipo. Sio Tanzania tu. Liverpool jana iko nyumbani, ina Mo Salah, ina Van Dijk na Konate. Wamekufa miti mitatu. Kufungwa ipo. Kufungwa ipo. Timu ya mpira yoyote duniani lazima ufungwe. Hakuna timu ambayo inaweza kushinda miaka yote mfululizo. Dada, niambie timu ambayo inaweza kushinda miaka yote mfululizo na kupa zawadi 50,000. Kama kuna timu ambayo haijawahi kufungwa. Tunajiandaa msimu wote.
Kuwabeba viongozi bwana. Yaani unajua sisi wote ni wana Simba.
Mashabiki wa Simba tunaangalia tunaposhinda tu.